Tuingie sasa kwenye sehemu yetu ya Mduara wa Maliwaza, ambapo leo hapa patachimbika mtazamaji. Kama tulivyokuambia, huwa tunaangazia maswala ya kijamii na tunakuomba mtazamaji, yale mazuri tunayoyazungumza yapokee, yafanyie kazi, kwa sababu jamii yetu siku hizi imeweza kuharibika. Jamii yetu imeweza kupotoka. Kwa sababu gani? Hakuna ushauri na saa. Sasa sisi kama KBC Kudzacha tunakupatia ushauri na saa wa bure, ushauri na saa ambao hautozi taksi wala hatukupeleki prison, mtazamaji. Na leo hii tunataka kuangazia swala moja. Wajua wenzangu, katika jamii kuna maswala mengi ambayo unatukumba. Mtakubaliana na mimi kwamba mnaona watu wanajinyonga, watu wanaua watoto wao, watu wanakunwa sumu, watu wanakuwa wenda wazimu, watu wanachanganyikiwa. Sababu ya nini? Mapenzi. Na kwa nini wachanganyikiwe? Labda ile hali ya kuweza kuachana, hali ya kuweza kukataliwa inakuwa mushkil. Sasa mtazamaji, asubuhi ya leo tunauliza, je, unapokataliwa umekwenda ukabisha mahali ambao unahisi kwamba hapa ndo ulikuwa ni mahali ambapo patanipeleka State House, alafu ukakataliwa, mtazamaji, unafanya nini? Unabembeleza ukubaliwe, ama mwenyewe ndo ukajipake lipstick, eyeshadow, manicure na pedicure na mawigi ya bei ghali, urudi barabarani? Mtazamaji, ndo swala ambalo tunataka kuangazia, na sana sana tunataka kuangazia, je, ni vipi ambavyo mimi nikikataliwa nitakubali maisha yasonge mbele? Kuna wengine ni wadhaifu, kuna wengine hatuwezi. Sisi mwanzo, mimi nikikataliwa kamche nitakonda wiki nzima, nitaisha kula, nitakuwa sili mimi, mawazo chungu nzima. Sasa hapa leo mama na babu na Zainab na Kamche mtasaidia wale kama kina sisi, tukianza na Zainab hapo. Zainab, sijui swala hili unalichukuliaje? Mimi mwenzako siwezi, nikikataliwa Zainab itanichukua muda before mashavu yarudi ya kiamu.
Yasema mimi mwenzako
Kwanza ukikataliwa itakuwa ulikwenda mahali ambapo si pako.
Toba.
Eh? Ukikataliwa itakuwa wewe kwanza utakuwa umeenda level ya juu na level yako iko hapa, alafu sasa wewe unapiga pale.
Toba. Toba.
Kwa hivyo ili nisijipate katika prison ya mapenzi, mimi ukinijia tu kama yani naona kama hatuendani, eh? Haunifanyi damu ikanikimbia, sijui kama bado siku hizi mambo hayo yako, nitakukataa. Lakini nitasema hivi, vitu nini itakufanya kwamba wewe ukataliwe? Angalia yule mtu ambaye yuko nayo pengine kwa level yako ndo una
Kwani mapenzi yanacha level?
Sasa wewe wa hapa alafu unataka kwenda kwa mtu wa pale, wewe ni wa kutembea ama kuja kazini na baiskeli, unataka kwenda kwa mtu wa Range Rover, itakuwaje? Na katika mahusiano tunaamini kwamba mwanamume ndo mwenye kufata, si ndio?
Kweli.
Mwanaume ndio anafuata. Mwanamke akijaribu inakuwa vingine. Mimi nishajaribu siku moja, lakini sitosema.
Ala, siri zatobolewa hizo.
Sitaki kusema ilikuwaje. Kwa hivyo nibakie tu wanaume ndio wafanye nini, wafate. Na mimi nitasema hivi hivi, ili usipate maumivu hayo Rashid ya moyo, ati umekataliwa, basi wewe unasononeka, unakondeshwa na nini? Mwanamume ni mfuko, tafuta pesa. Ukiwa na pesa zako hutokataliwa. Ama vipi babu?